Vijana wengi katika Biblia walishinda sana, walishinda. Unaposoma kuanzia Mwanzo mpaka Ufunuo, kuna vijana wengi na vijana na washindi wengi katika Biblia walikuwa ni vijana, walikuwa sio wazee, walikuwa ni vijana.
Nikwambie, watu wengi wametafuta wokovu sehemu mbalimbali. Wengine wametafuta katika chumvi, katika keki za upako, katika mchele, si kwa wanadamu, kwa makuhani wa kidunia, si kwa manabii. Ngoja nikwambie, hapana wokovu katika mwingine awaye yote. Ngoja nikwambie, sio kwa Muhammad, sio kwa mtu fulani, sio kwa Musa, sio kwa Petro mwenyewe, ni kwa Yesu.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu. Kwa majina ninaitwa mtumishi wa Mungu Anania Paul, na siku ya leo tutakuwa pamoja katika kujifunza neno la Bwana. Na leo tunajifunza somo la pekee ambalo linatoka kitabu kile cha Yohana sura ya kwanza na mstari wa 29, na somo linasema tazama mwanakondoo wa Mungu. Tuombe. Baba yetu wa mbinguni, tunashukuru kwa neema yako ambayo umetupatia ya kuishi hapa duniani. Kwa hiyo tunapoenda kutafakari neno lako, utuongoze, utubariki kwa jina la Yesu. Amina. Neno la Mungu katika kitabu cha Yohana na sura ya kwanza na mstari wa 29, neno linasema, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuae dhambi ya ulimwengu. Somo nasema tazama mwana-kondoo wa Mungu. Ndugu yangu mtazamaji wa chaneli ya Utume TV, maneno haya inashangaza sana, maana maneno ambayo yanatolewa na Yohana Mbatizaji mwenyewe. Yohana Mbatizaji ambaye alitumwa kwa ajili ya kusafisha njia, alitumwa kwa ajili ya kuweza kuonyesha njia, kuambia watu waweze kutubu, kwa ajili ya Yesu ambaye angekuja kwa muda ambaye ungekuwa unafuata. Sasa wakati huu unaona kwamba kuna baadhi ya wanafunzi wake ambao walikuwa nao akina Andrea, hapo akamuona Yesu akawaambia, tazama mwana-kondoo wa Mungu. Kwa hiyo maelezo haya yalikuwa yanaenda yanamnyoshea kidole Yesu mwenyewe. Ndugu yangu mtazamaji wangu, inashangaza sana kwamba hao wanafunzi wa Kiyahudi, wanafunzi wa Yohana, wanaambiwa kwamba Yesu ndiye mwanakondoo wa Mungu. Inashangaza sana kwa sababu kipindi kile walikuwa wamezoea kwamba kipindi kile wanatumia habari ya kondoo ambaye ni mnyama kwa ajili ya kutoa kafara. Kwa hiyo kipindi kile walikuwa wanatoa kafara ya dhambi. Walikuwa wanamchukua mnyama ambaye pengine anaweza kuwa kondoo kwa ajili ya kuweka mikono juu ya kichwa chake na baadaye wanamchinja, ikiashiria kwamba dhambi yake imetoka kwa huyo mdhambi na imeenda kwa yule mnyama. Kwa hiyo hapa sasa Yohana anakuja kuwakumbusha wana wa Israeli, anakuja kuwakumbusha wana wa Israeli ambao walikuwa wametazamia kwa kondoo ambao ni wanyama, walikuwa wametazamia kwa wanyama kama mbuzi, kama ng'ombe, lakini baadaye hawakujua kwamba kwa kweli alikuwa anatazamishwa kwa Yesu Kristo. Na hivyo Yesu Kristo ndiye ambaye alikuja kuwa mwanakondoo wa Mungu. Vile vitu vyote ambavyo walikuwa wanavifanya, wanyama wote ambao walikuwa wanatumia, mara kondoo, mara mbuzi, mara ng'ombe, wote hao walikuwa wanamwashiria Yesu Kristo ambaye angekuja. Huyu ndiye mwanakondoo ambaye alitoka kwa Mungu, alishuka mwenyewe, akaja akafanyika mwili, na baada ya hapo akaenda pale msalabani, pale Kalvari, pale msalabani Goligota, pale ndiko ambako aliweza kutolewa kama kafara ya ulimwengu, kama ambavyo kondoo wa kipindi kile walikuwa wanatolewa pale katika hekalu, katika hema la kukutania, pale katika ua wa nje, ndipo ambapo huyu Yesu ambaye ni mwana kondoo wa Mungu alitolewa pale Goligotha, alitolewa pale Kalvari, wakati ambapo watu walikuwa wanamfyonza, wakati ambapo watu walikuwa wanamchukulia kama ana hatia, na wakati alikuwa hana hatia, ndipo ambapo baadaye alisema kwamba imekwisha. Maanake ni kwamba sasa wokovu wa mwanadamu umeweza kuwekwa, na hivyo mwanadamu ataweza kuokolewa, sio tena kwa kumwangalia mnyama, sio tena kwa kuweka mikono yake juu ya mnyama, hapana, ni kwa kuweka mikono yake juu ya mwana kondoo wa Mungu, ni kwa kuweka mikono yake wakati ambapo anapokuwa ametenda dhambi, anaweka mikono yake ambayo ina dhambi, anaweka juu ya mnyama ambaye hasa ni mnyama kutoka mbinguni, ambaye hasa ni Mungu mwenyewe, ambaye hasa ni Yesu Kristo. Kwa hiyo ndugu yangu Mpendwa, unapotenda dhambi, jua sasa yupo mwanakondoo wa Mungu. Hauhitaji tena kutoa kafara za wanyama, hauhitaji tena damu za wanyama. Hapana, kwa sababu kitabu cha Ibrania kimesema kwamba hizo damu hazikuweza kutosha, hazikuwa na kitu. Hivyo ipo damu ya mwanakondoo wa Mungu, ipo damu Yesu Kristo, ndiyo hiyo damu ambayo inaweza kukutakasa makosa yako. Hiyo damu ndiyo ambayo inaweza kusafisha makosa yako yote. Na huyu mwanakondoo wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo ndiye ambaye anaweza kufikisha mbinguni. Ndio maana kile kitabu cha Yohana 14 na mstari wa 6 anaeleza kwamba sio kwa mimi ndimi njia ya kwenda uzima, mtu haendi kwa Baba isipokuwa kwa njia yangu mimi. Ndugu yangu mpendwa, na kutafakarisha wakati usiku ya leo, nikupatia wito leo kwamba hebu weka mikono yako juu ya yule mwanakondoo wa Mungu. Hebu dhambi zako zote mpatie yeye, kwa sababu ndiye ambaye anasafisha dhambi. Huyu ndiye ambaye amekuja kwa mwanakondoo wa Agano la Kale. Usimwekee mtu yoyote, usimwekee kiongozi wa dini wala yeyote yule, wala askofu wala mchungaji. Mwekee mwanakondoo wa Mungu. Yesu Kristo mwenyewe ndiye ambaye anatosha kukusamehe makosa yako. Bwana aweze kukubariki. Na tuombe. Baba mbinguni, tunashukuru kwa neema ambayo umetupatia kujifunza somo la pekee. Kamuongoze mtazamaji wangu, kaniongoze pia na mimi, ili maneno haya ambayo tumejifunza siku ya leo yakatubadilishe maisha yetu. Ama nikiamini kwa jina la Yesu, amina.